Tutakuwa na mfululizo wa darasa fupi fupi kwa siku hizi tatu kwa ajili ya maombi ambayo tunaomba, na somo letu litakuwa muamini na neno la Mungu. Somo letu ambalo tunaanza nalo sehemu ya kwanza, muamini na neno la Mungu. Naomba utakopi maandiko haya ambayo tutayasoma kadri tutakavyokuwa tukikutana. Waebrania 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 18. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Mathayo 4:4. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4. Matendo 20:32. Matendo 20:32 mstari. Haya ni maandiko ambayo tutayatumia. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Haya maandiko tutayatumia kwenye maombi yetu ya siku tatu hizi. Wito wa maombi haya ya siku tatu ni wito wa maisha yako binafsi dhidi ya mambo ambayo kwa sehemu kubwa hayajawa vizuri. Katika darasa letu tena leo, muamini na neno la Mungu, mambo mawili nataka kuzungumza kabla sijaenda mbali. Kwanza nataka kusoma maandiko Waebrania 4:12 mstari hadi mstari wa 13, mistari miwili nitasoma hapo. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kusudi la somo hili ni nini? Nini kusudi la somo hili leo la mwamini na neno la Mungu? Nataka Mkristo atambue na apokee mtazamo wa kicho kuhusu neno la Mungu. Nini kusudi la somo hili leo? Kusudi lake, tunataka Mkristo atambue na apokee mtazamo wa kicho kuhusu neno la Mungu. Alipe neno la Mungu nafasi ya kwanza maishani mwake. Alipe neno la Mungu nafasi ya kwanza maishani mwake. Ndio kusudi la darasa letu leo. Tunataka wewe utambue na kupokea mtazamo wa kicho kuhusu neno la Mungu. Ulipe neno la Mungu nafasi ya kwanza maishani mwako. Hilo ndio kusudi la darasa la leo, kesho na Ijumaa. Kweli ya msingi. Mungu ametupa neno lake ili liwe chakula cha roho zetu. Mungu ametupa neno lake ili liwe chakula cha roho zetu, kiongozi katika maeneo yote ya maisha yetu, uzima wetu, hekima yetu na ustawi wetu. Kweli ya msingi. Mungu ametupa neno lake ili liwe chakula cha roho zetu, kiongozi katika maeneo yote ya maisha yetu, uzima wetu, hekima yetu na ustawi wetu. Hiyo ni kweli ya msingi ya darasa letu leo. Nitairudia kweli ya msingi. Mungu ametupa neno lake ili liwe chakula cha roho zetu, kiongozi katika maeneo yote ya maisha yetu, uzima wetu, hekima yetu na ustawi wetu. Mungu ametupa neno lake ili liwe Chakula cha roho zetu, kiongozi katika maeneo yote ya maisha yetu, uzima wetu, hekima yetu na ustawi wetu. Tuseme pamoja maneno haya. Neno la Mungu ni kiongozi katika maeneo yote ya maisha yetu, uzima wetu, hekima yetu na ustawi wetu. Tena, neno la Mungu ni kiongozi katika maeneo yote ya maisha yetu, uzima wetu, hekima yetu na ustawi wetu. Vizuri sana. Ni muhimu sana baada ya kuokoka, mwamini au Mkristo ayaweke maisha yake mikononi mwa neno la Mungu. Ni muhimu sana baada ya kuokoka, mwamini au Mkristo uyaweke maisha yako mikononi mwa neno la Mungu. Matendo 20 mstari wa 32. Matendo 20:32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Maana maandiko hayo. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Mkristo, ni vizuri uwe tayari kulitii neno la Mungu katika kila jambo, kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako ya Ukristo. Uwe tayari kulitii neno la Mungu katika kila jambo, hata kama linakuagiza jambo lililo tofauti na desturi za kidini ulizozizoea wakati ulipokuwa haujaokoka. Nitarudia sentensi hiyo muhimu. Ni vizuri Mkristo uwe tayari kulitii neno la Mungu katika kila jambo, hata kama linakuagiza jambo lililo tofauti na desturi za kidini ulizozizoea wakati ulipokuwa haujaokoka. Unalitii neno la Mungu katika kila jambo. Kila ufanyalo baada ya kuokoka sasa ni lazima likubaliane na neno la Mungu. Kila ufanyalo baada ya kuokoka sasa ni lazima, ni lazima, ni lazima likubaliane na neno la Mungu, yaani Biblia. Pima kila fundisho kwa neno la Mungu. Usitumie utashi wako au dini yako ya zamani au njia nyingine yoyote kupima mafundisho. Pima fundisho kwa neno la Mungu. Yapime mafundisho kwa neno la Mungu. Sio utashi wako, sio dini yako ya zamani au aina nyingine ya njia yoyote. Kumbuka daima kwamba Biblia ndiyo sauti ya Mungu kwako binafsi. Kutokuitii ni kutokumtii Mungu Baba yako. Kumbuka daima kwamba Biblia ndiyo sauti ya Mungu kwako kibinafsi. Sauti ya Mungu kwako kibinafsi ni Biblia. Hili jambo usilisahau kabisa. Kutokuitii Biblia ni kutokumtii Mungu Baba yako. Kutokulitii neno la Mungu ni kutokuitii sauti ya Mungu Baba yako. Neno la Mungu ndilo linalotoa mtazamo wa Mungu juu ya kila jambo. Neno la Mungu ndilo linalotoa mtazamo wa Mungu juu ya kila jambo. Unapotaka kuangalia jambo kwa mtazamo wa Mungu, utaangalia neno la Mungu linasemaje juu ya jambo hilo. Na hapa tunajifunza jambo la msingi kwamba katika hali yoyote ambayo mtu anaipitia kwenye maisha yake, Mungu kuna kitu amesema kuhusu hali hiyo. Ukitaka kujua Mungu amesema nini, utaangalia neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu limesema kila kitu katika kila jambo, na huo ndio mtazamo wa Mungu juu ya jambo husika. Neno la Mungu hutufunulia aonavyo Mungu juu yetu na maisha yetu. Neno la Mungu hutufunulia aonavyo Mungu juu yetu na maisha yetu. Tukitaka kujiona tulivyo au anavyotuona Mungu, Ni lazima tujitazame kwenye neno la Mungu na wala sio mahali pengine popote. Tukitaka kujiona tulivyo, maisha yetu ya Kikristo na imani yetu kwa Mungu au anavyotuona Mungu, ni lazima tujitazame kwenye neno la Mungu na sio mahali pengine popote. Neno la Mungu ni kioo cha Mkristo, cha mwamini, ni kioo. Katika neno tutajiona kama Mungu anavyotuona. Katika neno tutajiona kama Mungu atuonavyo ama anavyotuona. Tunapojitambua na kutenda kama neno litupasavyo watu wa Mungu, hapo tayari sisi ni watu tuliojitambua. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Neno la Mungu ni kioo cha mwamini, ni kioo cha Mkristo. Katika neno la Mungu tunajiona kama Mungu atuonavyo. Tunapojitambua na kutenda kama neno liwapasavyo watu wa Mungu. Neno la Mungu kwa leo katika darasa letu nitaishia hapo. Nataka tuombe. Neno la Mungu lina mtazamo wa Mungu juu ya kila jambo, ndio nimeishia hapo. Kwa sasa leo nataka tufanye maombi kwa ajili ya maisha yetu. Tutapata nafasi kesho ya kuendelea na darasa Mwamini na neno la Mungu. Tutaendelea na darasa hilo, Mwamini na neno la Mungu. Nataka tumuombe Mungu juu ya hali halisi za maisha yenu. Hali halisi za maisha yenu. Tutatumia darasa hili. Saa hizi tunataka kuchukua hatua ya kuanza maombi yetu. Lakini eneo la kwanza nalotaka kuanza nalo ni eneo la ndoto. Ndoto. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho kumekuwa na mambo mengi mabaya Yanafanyika kupitia ndoto ambayo yanaathiri moja kwa moja maisha ya watu wa Mungu. Jambo la namna hiyo ni jambo hatari sana kwenye maisha ya watu husika. Kwa inabidi tuchukue hatua madhubuti kwa ajili ya aina hizo za ndoto. Unaota ndoto, ukimaliza kuota ndoto yako, ukiamka, yale uliyoyaona ndotoni yanatimia kwenye maisha yako. Ni vile vile kama ulivyoota. Aina ya ndoto hizo ni hatari. Zimekuwa ndoto nyingi saizi hizo na zina madhara makubwa kwenye maisha ya watu, makubwa sana. Kwa hiyo ninaomba tutachukua muda mbele za Mungu kwa ajili ya mazingira hayo ya ndoto hizo ambazo mnaziota na baadaye zinakuwa dhahiri kwenye maisha yenu. Yaani vile ulivyoota ndivyo vile vile yanayokutokea ukiwa macho. Wangapi mmewahi kuota ndoto za namna hiyo? Mikono juu. Ndiyo, karibu wote. Ndoto za namna hiyo sio sawa sawa, sio sawa sawa. Maana yake ulimwengu wa roho wa giza unaya control maisha yako moja kwa moja, jambo ambalo sio sawa sawa. Umeelewa? Ndio maana nimewaitisha mfungo kwa maelekezo ya Mungu. Hizi issue tunazodili nazo sasa hivi ni issue za kibinafsi, lakini zina madhara makubwa kwenye maisha ya watu husika. Kwa hiyo sasa nitakuomba usimame kwa miguu yako. Tutapambana na hiyo ndoto ama hizo ndoto kwa nguvu zetu zote kwa jina la Bwana, zisiwe halisi kwenye maisha yako. Zibaki kuwa ndoto, zitegemee ruhusa yako, zitokee ama zisitokee, utoe ruhusa yako. Lakini kama zinatokea bila ruhusa yako, Na ndoto zenyewe mbaya, maisha yako ni marahisi sana katika ufalme wa giza. Yamekuwa connected. Kwa hiyo wanaweza wakachoma ndotoni mkono wako, ama wakakupiga ndotoni na ukaamka asubuhi mwili wako pale ulipopigwa unasikia maumivu yale yale ya ndotoni. Maana yake wanakuambia tuko na wewe, tuko na wewe. Wanatumia monitoring spirit kuya monitor maisha yako, kuya monitor. Kwa tunaanza kazi ya hiyo ndoto. Baadaye tutashughulikia hatua zilizohamishwa. Kwenye hizi siku tatu utasikia maelezo hujawahi kuyasikia. Hatua zilizohamishwa. Hebu sema hatua zilizohamishwa. Tena. Najua mambo ya kiroho mengi hamyaelewi sana. Mtayaelewa. Tutashughulikia jambo hilo sasa hivi hapa. Baada ya nini? Ndoto ambazo wanakumonita, wanakutendea ndotoni, ndio wanakutendea kwenye maisha. Wanakutendea ndotoni, ndio wanakutendea kwenye uhalisi. Hicho kitu hakipaswi kuwa namna hiyo. Ndoto inatakiwa kubaki kuwa ndoto, ipate idhini yako, itokee ama isitokee. Lakini kama inatokea bila idhini yako, umetekwa. Na inatokea kwa ubaya. Umeelewa sijui Kiswahili hicho? Kwa uzuri haitokei, tusingechukua hatua. Si inatokea kwa uzuri. Unaota umenunua, unaota umejenga na unajenga, kuna tatizo gani? Lakini yanatokea kwa ubaya, alafu direct kwenye maisha yako, physical from spiritual. Wanaharibu gari lako ndotoni, unaamka asubuhi gari lilikuwa zima, unakuta limeharibika maeneo hayo hayo ulioharibiwa gari lako ndotoni. Unategemea nini? Na vitu ulivyoona vimeharibika ndotoni ndivyo vilivyoharibika kwa uhalisia kwenye gari lako. Unafikiria nini hapo? Kuna shida hapo kubwa. Maana yake wanakuonyesha kama tunaweza kuwa na access kupitia ndoto kwenye maisha yako ya physical, tuna access pia na chochote kinachoendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo wanaweza kuamua wakakuua ndotoni na ukafa kihalisi, wakakupa maradhi ndotoni na ukayapata kihalisi. Hiyo ndiyo maana yake. Na kitu kama hicho katika Ukristo kinakatazwa. Umenipata? Siongelei tu ndoto. Nimeshakuonyesha aina ya ndoto mimi nayoongelea. Umenipata sijui? Nataka hiyo ndoto ikome. Nataka hizo ndoto zikome. Nataka hizo ndoto zikome. Nataka aina ya hizo ndoto zikome na ziachane na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema kuanzia leo nataka ndoto hizo zikome. Sijakusikia. Kwa jina la Yesu Kristo, ndoto zinazofika moja kwa moja kwenye maisha yangu halisi, alafu kwa ubaya, alafu kwa uharibifu, leo nazikomesha ndoto hizo. Sema leo nakomesha ndoto hizo kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo nakomesha ndoto hizo na maisha yangu, nazikomesha na maisha yangu, hawatayafikia. Huo uhuru huo wa kuingia kwenye maisha yangu kwa namna hiyo ya kuzimu, leo nakataa. Leo nakataa. Sema, nayataka maisha yangu, nataka uhuru wangu. Mimi ni binadamu, nina haki yangu, nina uhuru wangu. Huo mlango ambao kuzimu wanautumia kuyamonita maisha yangu ili kuniharibia, leo nakomesha, leo nakomesha, leo nakomesha, leo nakomesha huo mlango, leo nakomesha huo mlango, leo nakomesha huo mlango, leo nakomesha huo mlango, leo naukomesha huo mlango, leo naukomesha huo mlango. Kuzimu hawana haki kuingia kwenye maisha yangu moja kwa moja. Nakataa, nakataa hiyo tabia, nakataa hiyo mbinu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa. Piga kelele, hawana haki, hawana haki kutumia ndoto kuyaelekeza maisha yangu, kutumia ndoto kuyaelekeza maisha yangu, ama kuyaharibu maisha yangu, ama kuniharibia vitu vyangu. Leo kwa damu ya Yesu nakataa hizo ndoto, kataa hizo ndoto, nakataa hizo ndoto, nakataa aina ya ndoto hizo, nakataa mlango wa kuzimu huo, nakataa connection hiyo. Kila mmoja kataa kwa damu ya Yesu. Hawawezi kuzimu kukuamulia. Kataa, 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 kataa hizo aina za ndoto. Aina gani ya ndoto mbaya hizo zinatokea maishani mwako baada ya kuziota, na yanatokea mambo mabaya baada ya kuyaota? Aina gani za ndoto hizo? Kemea pepo huyo, kemea pepo huyo anayekuunga na ndoto hizo. Kemea huyo pepo, mfyatue huyo pepo, mfyatue huyo pepo anayekuunga na ulimwengu wa kuzimu, mfyatue huyo pepo kwa jina la Yesu. Ndoto inayokuja moja kwa moja kwenye maisha yangu halisi, hiyo ndoto ni haramu. Hiyo ndoto naikataa. Huo uhuru nakataa, hiyo tabia nakataa, huyo pepo namkataa, mbinu zao nakataa, tabia zao nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hawana huo uhuru. Mimi ni binadamu, ninayo haki, nina binadamu mimi, ninayo haki kwa jina la Yesu. Haki ya kiroho, haki ya kiroho, haki ya kiroho. Mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yangu moja kwa moja bila ruhusa yangu, kwa damu ya Yesu. Nakataa hiyo hali, nakataa hiyo hali, nakataa hiyo hali, nakataa hiyo hali, nakataa hiyo ndoto, nakataa hizo ndoto mbaya, nakataa hizo ndoto mbaya ambazo zinatimia kwenye maisha yangu bila ruhusa yangu. Hapana, kataa, kataa, kataa hizo ndoto, kataa, kataa hizo ndoto mbaya. Hakuna ndoto mbaya kama hizo, haziwezi kuotwa alafu zikatimia kwenye maisha yako. Hakuna kitu kama hicho. Wanaokuharibia chombo, wanaokuharibia ndoa, wanaokuharibia usafiri, wanaokuharibia huduma, wanaokuharibia biashara, wanakuonyesha ndotoni wanavyokufanyia, unavyoamka unayaona waliokufanyia. Hayo mambo lazima tuyakatae. Nione watu wanakataa, nione watu wanapingana na hiyo ndoto mbaya, na hizo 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 ndoto mbaya, ndoto mbaya zinazokuzuia, ndoto mbaya zinakuzuia, ndoto mbaya zinakuonyesha wewe ni fukara kiasi gani, na ukiamka hauna pesa, hauna pesa, biashara haiendi. Ndoto kama hizo ni ndoto haramu. Hebu zikatae, mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu.
Zikatae, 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 zikatae. Hakuna ndoto kama hiyo kwenye maisha ya mtu anayemwamini Yesu. Zikatae kabisa. Zikatae kabisa. Zikatae kabisa. Zikatae kabisa. Zikatae kabisa. Kwa damu ya Yesu. Mandoto mabovu kama hayo, tabia mbaya ya mandoto kama hayo, uharibifu unaotokea ndotoni, vifungo vinavyotokea ndotoni, mateso yanayotokea ndotoni, uvamizi unaotokea ndotoni. Nakataa mandoto hayo machafu kwa damu ya Yesu. Nakataa mandoto hayo yanayoniharibia. Yakatae, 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 yakatae mandoto hayo, yakatae mandoto hayo. Hayo ndio yanayotuchelewesha, hayo ndio yanayotuharibia, hayo ndio yanayotubomolea vitu vyetu vizuri. Yakatae mandoto hayo. Nani anakumonita? Hiyo monitoring spirit ifyatue kwa jina la Yesu, ambayo inakuonyesha katika ulimwengu wako wa ndoto wanaweza kuwa na access na maisha yako na watoto wako. Kataa mambo hayo mabaya, kataa mambo hayo mabaya, kataa mambo hayo mabaya kwa jina la Yesu. Kataa ndoto hizo mbaya, zimeleta athari kwenye maisha ya watu. Mandoto mabaya, mandoto ya kupigana, mandoto ya kuzingirwa, mandoto ya kuvamiwa, mandoto yote hayo yakatae. Wakatae watu wote wanaosema na wewe ndotoni wasio wa kimungu. Kataa. Kataa watu wote wanaokusemesha ndotoni ambao sio watumishi wa Mungu, ambao sio Mungu. Kataa. Wanaokuita, wanaokusemesha, wanaokupa chakula, wakatae. Wakatae. Nasema wakatae. Nasema wakatae. Nasema wakatae kwa jina la Yesu. Wanaokusemesha ndotoni, wanaokuita ndotoni, wanaokupa chakula ndotoni, unaoongea nao ndotoni, wao wote wakatae. Na unaongea na watu wengi waliofariki ndotoni, hao ndio wanaokusemesha, wakatae hao.
Kubwa la kiroho, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Simama, inua mikono yako juu. Anasema hilo ni jambo kubwa la kiroho. Hao washirika wako hao wanahitaji msaada wangu wa moja kwa moja. Uharibifu mwingi umepita hapo, hata ukame na vurugu nyingi za kiuchumi zimepita hapo. Ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka kumruhusu Roho Mtakatifu afanye anachotaka kufanya ili kukupa msaada. Roho Mtakatifu, nimewaambia, umesema wanahitaji msaada wako, kwa sababu hilo ni jambo kubwa la kiroho ambalo linahitaji kudhibitiwa na nguvu kubwa za kiroho. Wakiwa wameinua mikono yao juu, wale ambao mioyo yao iko tayari kwa msaada kutoka kwako, wape msaada. Nilikuwa nataka niombe jambo moja mapema kabla sijaenda mbali, kusiwe na mama na mtoto mgongoni. Asante sana, asante. Tuko mbele za Mungu na tunafanya jambo la vita, kwa hiyo tusingependa madhara yoyote yatokee kwa mtu yoyote, badala ya huu ukombozi tunaohitaji kuupata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nashukuru sana kwa utayari huo. Sasa weka mikono yako vizuri. Roho Mtakatifu, watu unaotaka kuwasaidia ni hawa hawa hapa ambao umesema nao, umenituma niseme nao, milango inayopaswa kuzibwa nimesema nao, na unaona wanahitaji msaada wako. Ni hawa, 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 ni hawa. Chukua watu wako, wasaidie watu wako. Chukua watu wako, wasaidie watu wako, wapiganie watu wako, washindie watu wako. Chukua watu wako. Watu wako ni hawa, watu wako ni hawa, watu wako ni hawa. Watetee, watenganishe na hali hizo. Ndiyo, asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante kwa kuchukua watu wako na kuwatenganisha na hiyo milango ya kuzimu ambayo kuzimu wanaitumia kula maisha yao, kuharibu maisha yao, kuchezea maisha yao, kuvuruga maisha yao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia kazini, fanya kazi yako. Karibu Roho Mtakatifu. Watu ni hawa, watu ni hawa, maisha yao ni hayo, hali zao ni hizo, changamoto zao ni hizo, kwenye eneo hilo. Ndiyo, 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 unapata utetezi wa moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ni raha iliyoje! Unapata utetezi wa moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unapata utetezi wa hiyo hali yako wa moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja, moja kwa moja, dada moja kwa moja, mama moja kwa moja, kaka moja kwa moja, baba moja kwa moja, babu moja kwa moja, bibi moja kwa moja, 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 moja kwa moja. Unapata utetezi huo. Mlango huu unafungwa katika Roho Mtakatifu, unafungwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo, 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 ndiyo.
Jina la Yesu. Hao wafu hawatakuzingira tena. Hao wafu hawataharibu chombo chako tena. Hao wafu hawataharibu maisha yako tena. Kwa jina la Yesu. Ndiyo, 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 ndiyo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wahudumie watu wako kwenye hilo eneo la hayo mandoto, hayo mandoto mabaya, hayo mandoto mabaya, hayo mandoto mabaya, hayo mandoto mabaya, hayo masauti mabaya, hayo watu mabaya wa ndotoni hao, wapigwe waondoke, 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 wapigwe waondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote wanayemkalia, umtikise, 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 umtikise kwa moto wako, kwa nguvu zako, umtikise, wamwachie, watikise watu wako, waachiwe, waachiwe, waachiwe na hiyo connection, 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 waachiwe, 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 waachiwe. Moto unatembea. Akorobo sababa. Mararobo sindara karabo. Orarabasi korobasa. Ororobo sindararo. Marinda rabosaka. Kariraro robosi. Morakari robo. Moribarasa. Orikorobosa. Manda koriba. Orikorobo. Riarabasaka. Moriraba. Orikoraba. Riarakaribo. Marabasaba. Orikorobo. Marikarabasa. Morobosiba. Marabasika. Morobosaba. Morirabasa. Orikorobosa. Marabosiba. Orikorobosa. Marabasaka. Oriranaraka. Orikoribosa. Morobosaka. Yarakosaba. Moribosaba. Yanazuia msiinuke. Unainuka na kuona, unapata msaada, unaona, unapata msaada, unaona, unapata msaada, unaona, dada unaona, mama unaona, bibi unaona, baba unaona, kaka unaona, dada unaona, unaona msaada wa Roho Mtakatifu, unaona, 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 unaona. Mungu anakutetea, Mungu anakupigania, Mungu anakutetea hiyo hali, Mungu anabadilisha hiyo hali, Mungu anaingilia kati. Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu anakuvusha, Mungu Roho Mtakatifu anakutetea. Yeah. Jesus. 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 Kuna utetezi unafanyika. Kuna mabadiliko ya kimungu yanafanyika kwenye ulimwengu wako. Endelea kumruhusu Roho Mtakatifu.
La moto wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Pokea wimbi jingine, wimbi jingine la moto wa Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea msaada kwenye maisha yako yote, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kimahusiano, maisha yako, maisha yako. Pokea moto, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Pokea moto mwilini mwako, pokea moto mwilini mwako, pokea moto mwilini mwako, pokea moto mwilini mwako, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Moto naona unamwagwa, moto naona unamwagwa, moto wa Roho Mtakatifu unamwagwa, moto wa Roho Mtakatifu unamwagwa kwenye nafsi za watu, kwenye roho za watu, kwenye miili ya watu, kwenye mioyo ya watu, kwenye maisha ya watu. Mungu anataka usimame kwa ajili ya jina lake. Anamwaga moto wake, moto wa Roho Mtakatifu juu yako, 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 moto wa Roho Mtakatifu juu yako. Uvamizi wa mara kwa mara unakomeshwa, uonezi wa mara kwa mara unakomeshwa, hila za mara kwa mara zinakomeshwa, magonjwa ya mara kwa mara yanakomeshwa. Moto, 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 moto! Roho Mtakatifu ni moto, Roho Mtakatifu ni moto, Roho Mtakatifu ni moto. Acha atengeneze maisha yako, acha atengeneze mwili wako, acha atengeneze afya yako. Moto, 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 moto! Jesus. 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 Hali zinabadilishwa, hali zinabadilishwa, hali zinabadilishwa, hali za kiroho, hali za kimwili, hali za kimaisha. Namwona Mungu anatusaidia. Hali zinabadilishwa, hali zinabadilishwa. Kuna wale ambao mna mavita ya mara kwa mara, mna maupinzani katika kila mnachotaka kufanya. Ninaona utetezi unaachiliwa. Mtu wa namna hiyo, pokea msaada. Mtu wa namna hiyo kwenye ibada ya maombi hii, pokea huo msaada, pokea huo msaada, pokea huo utetezi, pokea huo msaada, pokea huo utetezi, pokea huo msaada, pokea huo utetezi, pokea, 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 pokea. Yale mavita ya mara kwa mara, wale wenye mavita mara kwa mara, kuna moto unaachiliwa. Yale mavita ya mara kwa mara, watu wanakuchukia bila sababu, watu wanashindana na wewe bila sababu, watu wanakuletea vurugu bila sababu, watu wanatumiwa na shetani kuwa kwenye maisha yako kuleta maumivu. Hao nao wanaondolewa kwenye maisha ya mtu. Naona hao nao wanaokuchukia bila sababu, hiyo roho ya chuki iliyopandwa maishani mwako, hiyo roho ya chuki inaondolewa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya chuki, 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 roho ya chuki. Watu wanakuona wewe ni tatizo, badala ya kukuona wewe ni msaada, badala ya kukuona wewe ni baraka, wanakuona wewe ndio tatizo, wanakuona wewe ndio shida. Hiyo roho ya chuki inapandwa kutoka kuzimu, inang'olewa, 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 hayo maroho ya chuki nakwambia yanang'olewa. Hawapendi kukuona, hawapendi kukusikia, hawapendi kuona unafanikiwa, hawapendi kuona unainuka, hawapendi kuona unapenya, hawapendi kuona unastawi, hawapendi kuona unashinda. Na kuhakikishia leo, leo kwa jina la Yesu, leo, leo, leo kwa jina la Yesu, leo Unashinda hiyo roho, unaishinda hiyo roho, unaishinda hiyo roho, unaishinda hiyo roho, unaishinda, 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 unaishinda. Toka shinani unaishinda, toka shinani unaishinda, toka shinani unaishinda. Roho ya chuki, roho ya magonjwa, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Magonjwa hayo yanashughulikiwa na huo moto wa Roho Mtakatifu. Magonjwa, magonjwa ya matumbo, magonjwa, magonjwa, magonjwa kwenye damu, magonjwa, magonjwa kwenye vichwa, magonjwa, magonjwa kwenye shingo, yanashughulikiwa, yanashughulikiwa, yanashughulikiwa. Magonjwa kwenye mifupa, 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 yanashughulikiwa, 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 yanashughulikiwa kwa moto huo ulioachiliwa wa Roho Mtakatifu. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo uwe ndani yako, uwe nje yako, uwe juu yako. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo uwe ndani yako, uwe nje yako, uwe juu yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea msaada, pokea, pokea, pokea msaada, pokea, pokea, pokea msaada,